Jimbo la Kisarawe mkoani Pwani limeanzisha ajenda maalum ijulikanayo kama Kila Mtu Atibiwe Kwao, ikiwa na lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma ya afya ili kupunguza adha ya wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge jimbo la Kisarawe pia ni waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya afya ikiwemo ununuzi wa vifaa tiba ili kusaidia wananchi kupata huduma kiurahisi, hususan kina mama wajawazito wanaojifungulia njiani wakifuata matibabu.
Ukiangalia katika sekta ya afya, ndugu zangu, wataalamu wanasema outstanding performance wilaya Kisarawe.
Na kizungu hicho.
Katika sekta ya afya, jambo la kwanza tumehangaika na ujenzi wa zahanati. Nimeambiwa madiwani wenzangu, tuwe na ajenda inaitwa kila mtu atibiwe kwao. Tujenge zahanati, tufanye uboreshaji. Leo kata ya Mafizi tumemaliza kata zote kuanzia Dololo, Nyani, Mafizi kwa zamani na Gwata jenga kituo cha afya. Naomba niwaambie ni kazi kubwa inayofanyika. Lakini ukiangalia swala zima la vituo vya afya, zahanati, mtu akipata pingamizi anaenda katika kituo cha afya. Ndugu zangu wana Kisarawe, mtu mwanzo akipata shida, eneo pekee mama mjamzito atapata huduma upasuaji ilikuwa hospitali ya wilaya ya Kisarawe pekee yake. Leo hii tumehangaika, tumejenga vituo sasa, tumemaliza kituo cha afya 8 wilaya ya Kisarawe.
Aidha, Dr. Jafo akazungumzia miradi mbalimbali ya elimu kwa shule za msingi na sekondari iliyotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4.
Kisarawe ni wilaya ilianzishwa tokea mwaka 1907. Lakini wilaya mbalimbali zinasomwa wilaya hizo kwa jina la sekondari zao. Nilisema ukienda Kibiti utakutana Kibiti sekondari. Wakati ule nikasema nataka tuweke historia, jambo la kwanza tutengeneze sekondari iende kuitwa jina la Kisarawe. Ndugu zangu, naomba niwaambie ndani ya miaka hii minne Kisarawe sekondari tumejenga pale Kazi Nzuri. Piga makofi tafadhali. Ndugu zetu wa Msimbu hapa, ndugu zangu, watoto wao walikuwa wanatoka kule Mgoge ndani kwenye mashamba ya mpunga ya zamani. Wanakuja walikuwa wanakuja hapa Msimbu. Leo hii watu wa Mgoge wamepata shule nzuri mpya kuanzia chini mpaka juu.
Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kisarawe tumejipanga, akaombe kula maeneo mengine. Aliyoyafanya kwetu hakuna cha kumlipa. Tenda kumlipa siku ya tarehe itakayopangwa ya upigaji wa kura. Watu wa Kisarawe tunampenda sana rais wetu.
Nao baadhi ya madiwani kutoka katika kata ya Masaki, Msimbu na Kibuta wakaeleza kazi kubwa inayotekelezwa katika maeneo yao, huku wakisifu kazi kubwa ya utekelezaji wa miradi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwenezi wetu wa kihistoria wa wilaya yetu ya Kisarawe, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya yetu ya Kisarawe, sekretarieti ya wilaya, Mheshimiwa sana waziri wetu na mbunge wetu.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na rais na mbunge wetu. Vijiji vyangu vyote vinne ndugu zangu mimi vimepata umeme. Na sasa hivi nilibakisha kitongoji na kuhakikishia sasa. Katika vile vitongoji 15 kwa wilaya ya Kisarawe na mie Sungwi nimeambulia pale Kavu pale kwa kina Karuru tayari saba yameshakuja kutoka Msemi. Eh bwana, muda wote miguzo inanyanyuka. Lakini kwa Nyanza, kuanzia kwa Nyanza.
Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.